Being suspected of being is not
Rais wa Uganda Yoweri Museveni ameitetea hatua yake ya kusaini muswada wa kupinga mapenzi ya jinsia moja. Museveni amesema sheria hiyo ilihitajika ili kuzuia kuenea kwa tabia hiyo. Haya ndiyo matamshi yake ya kwanza tangu kusaini mswada huo na kuufanya kuwa sheria. Mataifa mengi ya magharibi yameikosoa hatua hiyo, na Rais Joe Biden wa Marekani ametishia kusitisha misaada kwa Uganda na kuiwekea vikwazo. Ila Museveni amesema hababaishwi na hilo.
If they cut aid, we shall sit down and discipline our expenditure, rearrange our...
Wakisimamisha misaada, tutaketi chini na kupanga matumizi yetu vyema, tuzipange upya bajeti zetu. Wakikataa kufanya biashara na sisi, tutafanya biashara na wengine. Haya ndiyo niliyokuwa nawaambia nilipokuwa nanyi Kololo. Nilisema mnastahili kujiandaa kwa vita, na huwezi kupigana vita kama unataka kuridhisha watu, kama unataka maisha ya rahisi. Vita si vya watu wa aina hiyo.
And you cannot fight a war when you are a pleasure seeker, if you like a soft life. So war is not for soft life.
Sheria hiyo inasema atakayepatikana na hatia ya kufanya mapenzi ya jinsia moja atahukumiwa kifo. Adhabu hiyo hiyo pia itatolewa kwa atakayepatikana na hatia ya kusambaza magonjwa yanayoweza kusababisha kifo kama ukimwi kupitia mapenzi ya jinsia moja. Museveni anasema kabla kutia saini mswada huo na kuufanya kuwa sheria, aliomba ushauri pakubwa kutoka kwa wataalam na akajiridhisha kwamba ushoga si jambo lililo katika vinasaba.
This is a psychological disorientation.
Haya ni matatizo ya kisaikolojia yanayowakumba watu wengine katika hatua fulani maishani mwao. Si swala la vinasaba. Ni tatizo la kiakili ambapo mtu kwa sababu ya mambo aliyoyapitia anawachukia watu anaostahili kuwapenda na anawapenda wale asiostahili kuwapenda. Ni aina fulani ya ugonjwa.